Wizara ya Afya sasa imeanika peupe kwamba Wakenya walio katika kambi za karantini ndio wanaojumuisha idadi kubwa ya Wakenya ambao wameambukizwa virusi hivyo. Wizara ya Afya ikisema kuna visa 50 kufikia sasa, ikiwa hii leo visa 9 kwa 16 vimeripotiwa kwenye kambi hizo.
9 of our positive cases have actually been identified from the quarantine centers. And what this to us is a testament that the idea of putting in place mandatory quarantine was actually needed and useful to protect the community and to protect our country. What, however, we are doing is ensuring that the maintenance of social distancing and physical distancing within the quarantine centers is strictly adhered to.
In a quarantine site, you have like KMTC where you have 11 cases coming up. Then we have no choice but to extend that quarantine period so that we can protect the general population.
Takwimu ambazo katika kaunti hatari ya Kilifi zimo na umuhimu, kwani wakazi wanaonekana kutotilia maanani. Wanabodaboda, wanateksi na wanamatatu hawatilii maanani juhudi za serikali za kujipinga na virusi, hali ambayo imelazimu viongozi na baadhi ya wakazi kutoa ujumbe kwa wakazi.
Kama unapenda familia yako, tafadhali naomba uzingatie sheria ambazo huduma wa afya wametuwekea. Beba mtu mmoja, jihami kwa maski.
Mheshimiwa Rais, kama wezekana, atufungie ndani hata kama ni wiki 2. Tukimaliza hizo wiki 2 tu tutaendelea na shughuli zetu.
Baadhi ya viongozi katika eneo la Kilifi wamefanya maandamano wakizusha jinsi naibu wa gavana wa Kilifi Gideon Saburi anadhulumiwa, kwani baadhi ya wanasiasa wanatumia vita vya korona kumng'atua uongozini.
Viongozi wa Kilifi, naomba mtakapokaa mufikirie wananchi wenu wanakaa manyumbani watakula nini, lakini sio mambo ya kuzungumzia swala la 2022. 2022 iko mbali.
Haiwezekani wale watu tunaita Spanner Boys wa watu fulani hapa Kilifi kumtusi Saburi, kumuita majina, kuitisha hata impeachment.
Naibu gavana Saburi alitiwa nguvuni wiki iliyopita kwa kuambukiza raia bila kujali. Hata hivyo amepatikana bila virusi hivyo. Apollo Kamau, K24 Wikendi.